Klabu yangu inachafuliwa na kikundi cha watu ambao hawana uwezo. Wamerogwa watu hawa hatuwezi, na nawahakikishia Simba imeajiri mtu qualified, mwanahabari lakini msomi wa propaganda kuliko wao ambao wanaziibua tu kutoka masikioni. Nitajibu kila propaganda. Hatuwezi kukaa kimya. Simba sio timu dhaifu. Simba sio timu dhaifu. Simba ndio klabu kubwa nchini. Simba ndio taasisi kubwa. Simba ndio washabiki wengi Afrika Mashariki. Alafu mtu mmoja anakaa uswahilini huko anatengeneza propaganda za kiuni. Yes. Naambiwa hapa walipa kodi, klabu ya mpira analipa kodi. Wao waulize kodi ya jengo leo wanashindwa. Sisi tuna kiwanja kizuri kama na Azam. Wao waulizeni wachezea mazoezi. Lazima yani wanaichafua Simba kwa sababu wanaona brand yetu inazidi kuwa kubwa. Wao wanasema Simba inabebwa, si ndio? Katika msimu mmoja tu 2019 mpaka leo Januari imeisha, Yanga imefundishwa na makocha watatu. Miezi mitano tu makocha watatu. Wameanza na Mwinyi Zahera, hafai. Kaja Mkwasa, hafai. Akaja huyu mzungu mwingine mpiga muziki, watatu. Hivi kama wewe unaona timu yako ni nzuri na ingestahili kushinda ligi hii, vipi utoe makocha watatu alafu mwasingizie bodi ya ligi na TFF? Lakini la ajabu ambalo watu wengi hamlijui, waandishi na mlisema hivi, Yanga ndio timu pekee duniani kwa msimu huu kusajili, kwa msimu huu kati ya August mpaka sasa hivi wana wachezaji 22 wapya. Utashindaje ubingwa wachezaji kila siku wapya? Wachezaji 22, 22 players new kabisa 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 kabisa. Unashinda ubingwa kwa wachezaji wapya 22, makocha wapya watatu, alafu upate ubingwa upi? Sisi tuliokutengeneza kikosi imara tumeongeza tu mapengo, tumeongeza Shiboub, tumeongeza wachache tu. We kila siku kikosi kipya, utashinda ubingwa gani wewe? Ndio maana wamebaki na propaganda nyeusi chafu. Hawana uwezo, timu yao ni dhaifu. Na ukitaka kuamini dhaifu, walivyoshangilia draw. Kama wangekuwa wao wako janja wasingeshangilia draw kiwango kile. Walifanya na mdundiko na masherehe na makaramu. Unaenda kutoa draw na mwanamume mwenzio, unashangilia kiwango kile. Zimetolewa tuhuma nyingi hapa katikati za hovyo hovyo, mara Simba inabebwa, mara Simba inatoa rushwa, mara Simba hivi, mara inaweka dawa kwenye vyumba vya changing room, mara marefari wanawapa magoli, mara bodi ya ligi sio inapanga ratiba kwa kuipendelea Simba, mara TFF inapendelea Simba. Na zimekuwa zinatengenezwa na kitengo maalum. Yaani imeundwa kitengo maalum, kazi yake kikiamka asubuhi ni kutafuta tuhuma juu ya Simba. Yaani ukiamka tu asubuhi, ndio maana kila kukicha unasikia tuhuma mpya, kabla zile nyingine ambazo wameshazituhumu hazijathibitishwa mahali kokote, wanaibuka na jambo jipya. Na Simba tumekuwa waungwana, tumeconcentrate na matokeo ya uwanjani, tumeconcentrate na kuibrand club ya Simba, tumeconcentrate na project kubwa kabisa ya kutafuta na kuingiza na kusajili washabiki wapya. Ndio target zetu hizo tatu kwa msimu huu: kuendelea kuijenga brand ya Simba, kushinda ubingwa wa ligi kuu tena na kombe la shirikisho la Azam, lakini na kufanya mradi huu uwe wa mafanikio. Sasa concentration yetu iko huko. Baada ya kuona brand ya Simba ishakuwa kubwa sana, lazima sasa watu wajaribu kuivuruga brand ya Simba. Na baada ya kuona matokeo ya uwanjani ya Simba, Katika ligi kuu hayawezekani, ni lazima sasa uichafue ionekane Simba inabebwa. Tunaongoza ligi kwa points 44. Anayetufuatia tumempita points 8. Manake ili aje kuongoza ligi Simba afungwe mechi tatu, kitu ambacho katika hali ya kawaida wanaona hakiwezekani. Mechi tatu tufungwe mfululizo, yani sisi tumelala, wao wanashinda. Lakini wale wanaotengeneza propaganda hizi tumewapita so far points 16. Ukiacha hivyo viporo vyao tumewapita points 10, labda washinde hivyo viporo, labda, narudia, labda points 16 Simba ifungwe mechi 6. Points 10 Simba ifungwe mechi 4, yani sisi tufungwe mechi 4 mfululizo, wao washinde tu. Sasa baada ya kuona hakuna namna ya Simba kufungwa mechi 4 au mechi 6 na wao kushinda mfululizo hizo mechi, sasa lazima wahamie kwenye propaganda chafu. Hakika kwa Tanzania 100% na kwa Afrika Mashariki na hakika labda 95%, klabu peke yake iliyothibitika pasi na shaka, tena sio na TFF au FAT, na shirikisho la mpira la Afrika CAF. Zamani CAF ilikuwa inaitwa AFC, miaka hiyo inaitwa AFC, African Football Federation, sasa hivi inaitwa CAF. Klabu pekee iliyothibitika kutoa rushwa nchi hii ni Yanga Afrika mwaka 1983, nasema wazi wazi na hakuna wa kunipinga fakti hii. Wakicheza kombe la washindi barani Afrika, zamani kwa kombe linaitwa Cup Winners Cup, kombe la washindi barani Afrika, ambalo nchi nyingine walikuwa wanapeleka wale washindi wa makombe ya FA yao kama hii Azam Federation. Sisi tulikuwa tunapeleka mshindi wa pili wa ligi kuu ya Tanzania iliyokuwa ikishirikisha Tanzania bara na Zanzibar, ligi ya Muungano. Raundi iliyoingiza kwenye mkenge wakacheza na timu inaitwa Gor Mahia ya Kenya, wengi mnaifahamu. Mechi ya Dar es Salaam hapa ikaisha goli 1-1 mwaka 83 baada ya Dar es Salaam. Goli lao alifunga mchezaji anaitwa Juma Kampala. Haliandikwi mahali hili, halisemwi mahali hili kwa sababu linataka kufichwa lionekane Simba ndo watu wa rushwa. Halizungumzwi mahali. Leo kupitia nyinyi waandishi mkalitangaze, wengi hawalijui na wanaolijua hawataki kulisema. Mechi ikaisha sare pale 1-1 Dar es Salaam. Wakaenda kurudiana Nairobi, Kenya. Wale Gor Mahia wanahitaji suluhu tu ya bila kwa bila, wanapuka raundi inayofuata. Yanga kupitia katibu mkuu wao, inawezekana akawa mtu mzima kwa sababu mwaka 83 mpaka leo ni miaka karibu 37. Kumtaja kwa jina labda sio vema mimi kumtaja. Na mweka hazina wao wakawapa rushwa marefari wa Ethiopia, wakawapa, nalisema hivi ili wawapendelee mareferees kutoka Ethiopia, wakawaripoti CAF na ikathibitika walikuwa na dhamira ovu. Yanga wakafungiwa miaka 3 kushiriki mashindano ya Afrika. Ndio timu pekee Tanzania iliyowahi kufungiwa kushiriki mashindano ya Afrika, miaka 3 hawakushiriki. Narudia, Yanga wanaotoa tuhuma dhidi ya Simba ndiyo klabu pekee iliyowahi kufungiwa kushiriki mashindano ya Afrika kwa kutoa rushwa mwaka 83. CAF licha ya kuwafungia Yanga kushiriki, wakawafungia maisha, narudia, life sentence, maisha viongozi wale wa Yanga kujihusisha na mpira, mpaka leo hawashiriki. Mpaka leo aliyekuwa katibu wao na mweka hazina halisemi mahali. Waandishi mmekaa mnakaa mnaingia kwenye propaganda chafu. Ndio klabu pekee imekuwa proved beyond reasonable doubt, wazungu wanasema.
Sina shaka yote, hii timu ilifungiwa miaka 3 kushiriki mashindano ya Afrika yanayoandaliwa na CAF. Hakuna timu iliyofungiwa Tanzania. Kama zingekuwa sheria za sasa hivi za FIFA ingeshushwa daraja. Hamsemi. Wenzetu wana uzoefu wa rushwa, mwaka 83 washaanza kutoa rushwa. Ndio maana wanatuhumu timu nyingine tu, kwa sababu wao ni michezo walioianza. Hebu fikiria mwaka 83 watu wana mipango ya kununua mechi na kuhonga waamuzi. Leo wanapata wapi moral authority ya kuisemea Simba kwamba inatoa rushwa? Wapi wanapata nguvu hiyo? Wana uhalali gani wa kusema Simba inatoa rushwa wakati wao mwaka 83? Fikiri. Kwa hiyo kuna haja na hoja, kama mwaka 83 waliweza kufikiria, sio kufikiria kutoa rushwa, kuna haja na hoja ya kuangalia hata mataji yao ya ubingwa huko nyuma waliyopata kama alikuwa halali. Ipo haja ya kufanya uchunguzi, sio tu kuchunguza mwaka huu. Maana wanajiita mabingwa wa kihistoria. Historia yenyewe kama mwaka 83 mlitoa rushwa, lazima tujiulize hawa ubingwa huo walikuwa wanunua waamuzi wetu? Kama waliweza kuwanunua waamuzi wa kimataifa wa Ethiopia, wewe unakuwa na rushwa mpaka ya kimataifa. Halafu leo unapata moral authority ya kusema Simba, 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 Simba. Guys, wanahabari mtusaidie hili. Hawa tumewapita points 16. Wameahidi mwaka jana wanachama wao na washabiki watachukua ubingwa. Hawaoni dalili.